La kufanya tukio ya kijamii wiki iliyopita, leo tumejikuta kumekuwa na tumeibua mambo mengi.
Wiki iliyopita, yes. Mambo mengi
Mimi nimependa kuibua mjadala kwa sababu unapoibua mjadala kwa jamii unakwenda kujenga.
Ndio
Kama unaenda kujenga, maana yake unaenda kupinga vitu vibaya visitokee kwenye jamii yetu.
kabisa.
Bibi, wiki iliyopita tulikuwa kwa bibi hapa. Bibi alikuwa ameachiwa mjukuu na mama Jaida.
Aha. Mwenyewe anasema alitelekezewa.
Alitelekezewa. Lakini baada ya sisi bibi kuongea, inasemekana bibi amepokea vitisho.
Wewe unasema sasa. Mi simo.
Inasemekana bibi amepewa ndio.
Yes, na bibi kapokea vitisho, lakini unajua kuna story tofauti tofauti kutoka pande hizi mbili. MWIJAKU, kama ufahamu.
Story zipi hizo sasa?
Wewe si umesikia pale nani aliyowaona nani jana juzi pale kituo cha polisi Kawe, anasema aliwasikia kwamba bibi anasema hataki kuachia mtoto.
Nani kaona? Kwa hiyo bibi anashtakiwa kwa yeye mtoto hataki kuachia, afu anakuja kulalamika kwetu. Sasa bibi ameitwa kituoni.
Nasikia kaitwa bibi na nasikia msala umeenda wapi sijui, ustawi.
Dawati.
Ustawi ndo dawati Sawa sawa.
Ndio ustawi kwenye dawati. Kwa hiyo bibi anatakiwa atoe mtoto.
Namba za Shine unayo hapo?
Za shai sina.
Sawa. Kwa hiyo jamani, tumefika tuko Kawe na pale ndo bibi anauzaga ndizi zake.
Sina. Na ndizi zipo.
Pale ndizi zipo Haya.
Tukanunue ndizi. Tukanunue ndizi tujue.
Ngoja nichukue.
Leo.
Wa leo mpenzi wangu kuna 1000, 1500 au fungu 1000.
Bega? Pilipili hauna? Hawa huku. Nani dagaa pilipili hauna?
Za wapi tena?
Hii ni mimi hapa pilipili hauna, kama hauna niondoke.
Pilipili sina sasa, ushaota mpenzi wangu, nikufungie na wewe.
Haya, fungie tu.
Lakini pilipili huna nifungie.
Watamu
Sana. Sana.
Wale hawa.
Uone unavyokula kwa shida. Oh, ya kia Mungu.
Bibi yetu yuko wapi hapa tuna ndizi? Hii hapa yuko hapa.
Haya.
Bibi yuko wapi?
Sijajua.
Bibi yake Rahma.
Bibi yake Rahma sijui labda humo ndani.
Hebu mpigie simu haraka.
Mie simu sina namba yake.
Simu huna?
Simu ninayo mpya, namba yake sijapata bado.
Kamgonge mimi sitataka kujua.
Oh, hiyo vipi?
Lakini ndizi zake si ndo zile?
Ofisi yake ndio hiyo.
Ndizi
Wewe usije kula.
mwenyewe wapi?
Ngoma nichukue.
Mimi ndo nauza.
Kama tunataka kumkopa
Unataka kukopa?
bibi aje.
Sasa mwenye katoka.
Mtulie, katoka wapi?
Sema umemcheki nani?
Nani?
Pisi umeicheki?
Mimi nakwambia Kawe sio pa kawaida, peace kama peace.
Wewe unaangalia pisi.
Umeolewa?
Nina mume.
Sawa sawa.
Umeolewa?
Usimoji sana mwenye mume. Sija akatokea mume wako.
Umesikia? Mtu, we mtu.
Sema sionekane tu.
Eh? Na mwenyewe unataka usionekane.
Apigipigi mapicha kenyewe.
Kwani unasema hivyo sasa?
Mwenyewe ndio unataka usionekane.
Uchumi unao unaukalia.
Nini? Uchumi nao?
Lakini unaukalia.
We unakaa pale unauza ndizi.
Nauza samaki mimi.
Samaki. Unauza samaki umekaa sehemu moja.
Kwa hiyo natakiwa nitembeze.
Unatoka samaki unaleta sehemu fulani, unapeleka.
Sasa si ndio mpaka na maana nipewe support kwamba sehemu fulani kuna oda sijui hivi na maana
Ndio maana huyu amesemaje uchumi unao unaukalia.
Unaukalia.
nilikuwa sijui, nimeolewa kweli.
Wewe uko uelewi? Mimi sikataka mumeolewa ila uchumi unao unaukalia. Huyu bibi kenda wapi sasa?
Kaenda sokoni sijui huko kuna vitu kununua.
Usiku huu sokoni.
Uko amani jamani, kuna vitu sasa matembezi. Sasa ndamuulizaje mtu unaelekea wapi? Yaani mradi mtaji.
Mtaji.
Msingi wako.
Msingi wangu mimi 150,000.
Wacha masiara bwana.
Yaani ndio biashara yangu kwa sababu si unajua mazingira bado. Kwa hiyo nikiwezesha na maana hapo biashara ikishakuwa kubwa na maana hapo msingi si unapanda tena, lakini kwa hapa ile dondolo dondolo 150,000.
Na mmeo anakuruhusu ukaa nje hadi saizi.
Sasa tena atafanyaje wakati ndo anapambana na hali halisi? Unajua siku hizi wanaume wenyewe wanapenda kulelewa pia.
Wewe.
Hey!
Kwa kumbe sasa unaona kabisa mume wako anapenda.
Tunasapotiana sio.
Lakini umesema anapenda kulelewa.
Huyu hajaolewa, asingempiga hivyo mume wake. Aseme kweli, amwambie mwanaume analelewa, anapenda kulelewa, asingefanya hivyo.
Sasa mwanaume nani anataka unyoshe tu miguu kila kitu, muombe hela saluni, muombe hela nini? Nani anataka sasa hivi? Mama ndo ambaye mama mimi wewe sasa.
Mimi mbona naombwa hadi leo? Mimi naombwa.
Ni wewe hiyo.
Mbona bibi yake Rama apokei?
Ana nini?
Tena nikuulize ninyi mmemfanya nini? Maana sielewi mimi.
Lakini mumsubiri anafika huko.
Alifika saa ngapi?
Ameondoka muda kidogo, atakuja sasa hivi. Anafika sasa hivi tu.
No. Bibi anaishije? Na mjukuu wake anaishije?
Wanaishi kwa kweli mjukuu wake anampenda, wanaishi vizuri tu na mjukuu wake.
Inasemekana bibi anamng'ang'ania mjukuu. Mama Jaida anamtaka mtoto wake, inasemekana.
Hiyo mimi sijui, nimeisikia leo kwamba sijui jana ameenda mahakamani, nimeisikia tu leo.
We, wapi kwa mahakamani?
Ndio huko sijui, maana mwenye ndio maana ndo kasema. Sasa sijui, mimi usiniulize mambo hayo, mimi sitaki ushilawadu wenu.
Sawa, sawa. Yeye kasemaje? Yeye kasemaje? Bibi anakuambiaje? Usiombe chochote. Bibi kasemaje? Kabila kwa? Bibi kasemaje?
Ha? Hivi kumbe?
We, hata haijawaka nayo.
Baba mtoto naye anasemaje?
Kwanza bibi anasemaje?
Baba mtoto mimi sina ile mawasiliano naye ni ile kivile, kwa sababu nakuwa sionani naye mara nyingi.
Mawasiliano naye. Bibi.
Bibi wa mtoto anampenda mjukuu wake na hajakataa kwamba mamake anapenda, hata kama likizo aje amchukue mtoto kwa kauli yake tuliyoisikia.
Naenda kukula dagaa huko hatari.
Aende akaona naye, lakini sio kwamba, lakini mjukuu wake mwenyewe anampenda mtoto, hawezi kumpa.
Kwa hivyo daga nimekumbuka. Kwa bibi kumbe anamng'ang'ania mjukuu. Si ndio? Mimi nikwambia.
Ndio maana hii kesi itakuwa nzito.
Bibi kumbe anamng'ang'ania, kuna maslahi anapata. Ndio.
Sijasema na maslahi anapata hayo ya kwenu, mimi msiniulize swali hilo jamani.
Kwa hiyo bibi tu anamtaka mjukuu wake, anamng'ang'ania.
Na mtoto mwenyewe pia anampenda bibi.
Sasa kwa nini bibi analalamika kwa mama mtu amtaki mtoto?
Bei gani? 250 huku 200 200. Pia kati na hesabu yashakula sijui tatu hizo.
Mbili bwana. Mimi moja na yeye moja. Kwa hiyo bibi kumbe mjukuu anampenda bibi yake, hataki kwenda kwa mama yake.
Mtoto naye anampenda bibi yake.
Hataki kwenda kwa mama yake, hataki.
Ala.
Mimi hiyo jamani sijui kwa sababu sikaa hapa, mimi nafanya biashara.
Una ngapi?
Hauna wapi?
Mimi nakaa mtaa, yani hapa mtaa wa 4 kutoka hapa tuseme.
Twende kwako, twende kwako tukaponza.
Yani sasa naachaje biashara mimi niende kwangu saa hizi? Mapema hii mimi nikatafute nini?
Unaona? Hajaolewa huyu. Wewe sasa unasema mapema mke wa mtu kwa nje.
Kwa sababu mume nishamuaga na kuja kwenye biashara. Sasa tena narudi saa hizi atanishangaa tena kulikoni?
Sasa nani anamhudumia mume wako?
Mume wangu mimi saa hizi hayupo kwanza, alafu kasafiri pia.
Ndio maana ndoa zinawashinda nyie.
Karibu, mimi hapa nipo.
Bikulwa yuko wapi?
Kwa samaki.
Wewe muite jirani yako. Bikulwa yupo.
Au kajificha hapo chini, eh? Yuko wapi?
Yupo ndani hapo.
Umo ndani ngeni.
Kumbe yuko ndani. Hebu atutie, mshtue.
Lakini hayupo ndani sidhani. Oh, huyu naye huyu.
Mlete basi. Kumbe yuko ndani.
Bikulwa.
Hebu mwambie aje tule ndizi hapa.
Hello.
Bikulwa.
Sio kula mimi mwanae.
Tunamsubiri Bikulwa hapa, yuko wapi jamani?
Ikiwa yuko ametoka. Alafu wewe nani anamsubiri?
Mimi naitwa Soudy Brown, niliongea naye na kuja kuonana naye.
Kwenye mtandao upi?
Eh?
Kwenye mtandao upi? Umeniambia kwenye mtandao.
Anasema mimi naitwa Soudy Brown, niko na Mwijaku, tulikuja wiki iliyopita na leo tukawa tumezungumza naye kwamba tutakutana naye hapa.
Wewe mtu wa Shahadu. Mwacheni kwanza pumzike, maana mnananilia yani mwenyewe namuona yuko juu juu tu yani, mwacheni kwanza.
No, basi hapa basi aje tu tusalimiane naye. Tumechukua ndizi hapa.
Tunataka tumlipe.
Hayupo huko.
Tunamlipa nani sasa? Ndizi tumechukua nyingi.
Ndizi hapo kuna mtu kamwachia hapo, yuko nyumbani kwangu mimi huku Mbezi Beach.
Sidhani.
Nimetoka alikuja kwangu.
Jamani Bikulwa tunavyompenda.
Wewe.
Nashukuru kwa hilo.
Si nimeongea naye jioni hii kama dakika 20 zilizopita.
Muongelee jioni ni sawa, sikatai, lakini alikuja kwangu.
Wewe mke wa mtu mimi jamani.
Wapi kwako?
Ndio.
Kwangu mimi Mbezi Beach.
Kwa sababu mnavyonichukua hivi mume wangu mimi ananiona
Eh?
Mbezi Beach.
wananong'oneza.
Sawa sawa.
Anakuja akitoka nitamwambia kama mmempigia.
Basi tutasubiri mpaka arudi hapa. Akija kufunga.
Haya, kama hajarudi
Hata talala hapa hapa.
Sala hapa hapa. Tunaomba jirani, tutaomba godoro kwa jirani. Hatuwezi kuondoka na hela ya mtu, ni dhambi.
sawa, naomba
Tumekula ndizi hapa chane moja nzima, tutaondokaje na hela ya mtu? Huyu mtu aliyoacha hapa tumwamini.
kuna mtu anauza ndizi lakini
Hatumwamini.
hawezi kutoka.
Utampaje hela mtu umwamini? Biashara hali yenyewe ngumu sasa hivi. Bora tumkabidhi yeye, tutalala.
Nisikilize kwa makini. Kuna mtu kamwachia ndizi hapo, naomba umpe huyo mtu hela. Yeye huku bado yupo, kuna anamsubiri mume wangu mimi aongee naye. Kwa hiyo siwezi jua atakuja huko saa ngapi.
Basi tunaondoka na hela hiyo, tutaleta kesho.
Wa maamuzi yenu, lakini hamwezi kula wakati hapo ndizi kuna mtu kamwacha.
Mtu anaogopa kuchukua hela tu tumechukua ndizi nyingi.
Ye.
Ipeleke hiyo pesa hapo dukani.
Ah. Mbona tupa mashaka?
Bikulwa basi mpe simu Bikulwa tuongee naye.
Nilikuwa nimekwambia anakoga.
Kukoga huko mwaka mzima.
Basi tunasubiri. Akitoka kukoga, tunasubiri akitoka kukoga.
Tunamsubiria kutoka kukoga.
Eh, anakoga niko bafuni. Akitaka nitampa simu mtaongea naye kama atakubali kuongea na nyinyi.
Haya.
Haya, asante.
Basi Bikulu alitudanganya.
Kwa nini?
Kwa nini akakataa kuja kuongea?
Kweli.
Umeamini? Alitudanganya.
Kweli.
Maana kama alikuwa hajatudanganya leo angekuwepo hapa. Kwa mwanzo alikuwa ametudanganya, kuna kitu alikuwa anakipata ule.
Kuna kitu kwa kificha.
Anatuficha, nimeamini sasa hivi.
Ndio maana tukimbia.
Kabisa, haiwezekani.
Kwa hiyo Zara atakuwa mkweli kwamba anamtaka mtoto ila Bikulwa hataki kumpa.
Kabisa. Bibi hataki, hataki kumpa, ni kweli. Kama angekuwa kweli anamtaka yeye mtoto amng'ang'anii, angekuja hapa. Hata angesema jamani, wajukuu zangu sitaki kuongea
Hatuondoki.
mpaka kukuchi. Tunataka ukweli.
Bikulwa anafungaga saa ngapi hapa?
Mbona mapema mno? Mimi nimeaga saa 7. Ndio tushafika hapa, twende wapi? Karibu baba. Mimi nakwambiaje, Bikulu alikosea basi sehemu.
Unasema nzuri.
Aliongea urongo. Aliongea urongo. Kama hajaongea urongo asingo kataa.
Kama hawa kuliko hawa wadogo wadogo. Hawa wadogo wadogo watamu.
Njoo tuambie. Mbona kakimbia leo? Alichoongea sikio mlikisikia. Unayajua. Na wewe ndio mnafiki mmoja wapo. Unayajua mazungumzo vizuri. Ukikaa huku utoki. Leo tupo hapa alfajiri natukutia hapa. Kunani? Bibi Kulwa, kwa nini umetudanganya na umetukimbia?
Na umetukimbia Bikulwa. Bikulwa umeenda wapi Bikulwa?
Au njoo tupeleke kwa uani kwake wapi? Ushakula kuku wa kienyeji wewe? Kuku wa kizungu na kuku wa kienyeji. Kuku wa kienyeji unamwonaje?
Nyama yake ngumu.
Alafu ni tamu, inatafunika. Ndio huko.
Ndizi, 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 ndizi. Mambo vipi?
Karibu ndizi.
Baridi inakuwaje kaka?
Poa, karibu ndizi.
Baridi shilingi ngapi ngapi kwanza na
Hapa 200.
250, 250 huku 200 huku 300. Huku 200, 250, 300.
chagulia basi tano.
Za 200 200.
Za kula sasa hivi.
Haya. Hizi hapa. Lete mfuko, kaa kule bwana. Muda wote ulikuwepo wapi?
Ila change utakuwa nayo hapo.
Chenchi ninayo.
Jamani.
Ndio vizuri.
Anakusaidia.
Hizi ziko fresh.
Za kula leo, si umeona?
Hiyo kama hii hapa nzuri.
Cha nikatie huko.
Ah.
Nichagulie.
Hizi mbona nzuri ndizi?
Hii eti jamani.
Wewe.
Nikatie hiyo. Mimi nataka hiyo huko.
Mkatie mteja mfalme. Ah.
Sio moja huko tano, hizo zote ziweke.
Eh?
Hizo ziache.
Kata za kule 5.
Tano.
Kata za huko.
Mpaka tunauza
Hebu kaletea 4,000 kule.
4,000. Ametoa 5,000.
Kanigia 5,000 hapo.
Je, nikamchome.
Sio wajukuu wa Bibi Kulwa. Tunamsaidia bibi hapa, tuna mazungu.
Unamsaidia bibi.
mtoto
Basi
Tuna mazungu.
wake.
haina tatizo, mimi nitakuwa kila siku ndo mteja wake kumuuza.
Bwana wewe unakuja usiache sasa.
Haina maneno.
Sawa.
Fresh tu.
Sasa kawe nimepapenda.
Au sio eh? Sasa kama hizi ndizi unaenda kula na nini sasa hivi?
Hii na wari.
Peke yako zote?
Hizi. Sio peke yangu. Tupo kama watu watatu, masela tuseme.
Hujabahatika kuoa.
Sijabahatika kuoa.
Nani alopika?
Msela yupo anapika. Zamu kwa zamu.
Msije kumharibu.
Haribiki. Yuko bwana mama. Lazima nimchukulie ndizi hizi. Mama yupo bwana. Mama yupo.
Unacheka nini wewe?
Wasije kufanya nini?
Asija akamharibu.
Make mnamwanzisha, mnampikisha, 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 mnampikisha. Mara mmemharibu mtoto watu. Hafanyi kazi yote, aka anataka kupika mie. Anang'ania kupika. Kweli mbaya hiyo.
Dada mbona
Sema Bikulwa hii kabambe hii.
Alichotufanya leo masaa mawili na tunaenda la tatu.
Asi muendeleeni kuvutavuta subira.
Atakuja eh? Kwema, tunamsubiri Midoto. Bikulwa. Eh?
Nani?
Bikulwa yupo?
Kweli? Bwana mtazamaji wa Clouds TV, wazee wa Mbanga hii hapa, Soudy Brown pamoja na Mwijaku, tuko hapa kwa Bikulwa na zaidi zaidi tumekuja kupeleleza hapa.
Bikulwa aliongea urongo, aliongea urongo.
Tumpigie za Shine.
Tumuombe radhi tena.
Mbrazi, kwani ushathibitisha?
Kakimbia bibi.
Sudi,
Shemela za Shine.
niambie sana.
Limetushuka Shemela.
Limewashuka na nini?
Limetushuka bwana kuhusiana na ile issue.
Ishu ipi sasa?
Ile issue ya nani ya Bikulwa na wewe.
Hmm?
Issue ya Bikulwa na wewe.
Eh?
Bikulwa katukimbia hapa, hataki hata kutuona tena.
Nani?
Bikulwa mkuu wako wa zamani.
Eh.
Tuko hapa kwenye ofisi yake na ndizi ziko hapa, kaziacha, akatuacha hapa.
Kwa nini kawakimbia?
Limemshuka.
It's better tuje Jumatatu tunaenda mahakamani ya asubuhi.
He?
Nadhani tusubiri.
Eh?
Yeah.
Ndio maana kumbe
Kuna issue ya mahakamani tena?
Kuna issue mahakamani ya asubuhi, tutaenda mahakamani Jumatatu. Tunaona ni vizuri kiwepo ili msikie kauli ambayo anaitoa yeye kwamba amesema hataki kulipa mtoto. Kwa hiyo tumepelekana mahakamani, kesi iko mahakamani, Jumatatu tunawasili mahakamani kwamba hataki kutoa mtoto. Kwa hiyo kuita Shilawadu ilikuwa tu ni kujiridhisha nafsi yake, lakini alichokiongea kilikuwa ni uongo, lakini automatically ni hataki kumtoa mtoto.
He?
Asi, kwani asizae wake?
Ongea naye hapo, mwambie azae.
Katukimbia, ametushuka hapa anakwambia na mimili yetu hii tumekaa masaa 4.
Tumekula ndizi, tumekula samaki hapa, mpaka tumeshiba.
Hawezi kwa sababu anajua hana cha kuongea tena, kwa sababu mimi nilivyoona ile tabia Shilawadu nikaona wai amenifanyia hivi, kwa hiyo mimi nipate sheria. Kwa nimeenda polisi, nimemshtaki, tukapelekwa, tukaambiwa niende tu ustawi wa jamii, nimeenda ustawi wa jamii, kwa hiyo tumepangiwa kesi Jumatatu asubuhi.
Mbona Alhamisi hujatokea mahakamani?
Alhamisi ambayo ni leo nilikuwa busy kiukweli, na walinipigia simu kwa sababu mimi nakaa mbali, alafu mahakama iko Kawe. Walinipigia simu nikaomba nisiwezi kuja, lakini wakaniambia basi unaweza kuja Jumatatu, kwa sababu mimi ndio ambaye nimeenda kufungua kesi. Na wakati tunafungua kesi nilifungulia kituo cha Kawe. Mbele ya askari alisema mimi sitaki kumtoa mtoto.
Ehe.
Sijui mule askari akasema basi tunaomba niwapeleke mahakamani. Kwa hiyo tukaandikiwa kwenda mahakamani. Leo nimeshindwa kwenda, lakini Jumatatu asubuhi nitakuwepo mahakamani.
Basi inawezekana ameondoka kwa sababu tu anapisha mambo ya mahakama kwanza yafanye kazi.
Yes, anasubiri mahakama ifanye kazi sasa.
Lakini kwamba mtoto hataki kutoa.
Mtoto hataki kutoa, ameshasema hadi hapa mngemuuliza hapo angewajibu kwamba mtoto sitoi, hataki kutoa mtoto. Na hii point yake anataka kulipwa kwa sababu yeye mwenyewe anasema amekaa na mimi kuanzia nina mimba mpaka mtoto ana miaka 6. Kwa hiyo hawezi kumtoa mtoto mpaka alipwe kitu fulani kutoka kwangu mimi, sio kwa baba yake, kwangu mimi, kwa sababu amekaa naye muda mrefu.
Na hata alipo kiasi gani?
Hajasema kiasi.
Angetuambia si tungetoa.
Angesema mimi ningetoa hela, kwani kitu gani mtoto? Ningempa hata milioni 50, hata milioni 10 alipe mtoto wangu. Lakini hataki. Na anasema nyinyi hakuwaita Shilawadu, watu ndio walimuitia Shilawadu, na yeye alikuwa tayari alikuwa hana cha kuwaambia, lakini kwa sababu aliambiwa na watu aongee, akaongea, lakini hakuwaita Shilawadu. Ndio alichokiongea jana polisi juzi.
Kusema kweli hakutuita, si wenyewe tulisikia sikia huko ndo tukaja.
Ndio hivyo anasema sio kweli, yeye aliitwa na watu tu. Kwa hiyo kesi ya maana kama sasa wewe umesema nimempelekeza mtoto. Hau, wakati mimi mtoto nafanya ambavyo naweza kufanya mimi, sio ambavyo unataka wewe. Akasema oh, hamna, wewe mtoto hujaje kumwangalia toka mwezi wa 6. Nikamwambia sawa, sije kumwangalia toka mwezi wa 6, lakini ukinipigia simu nilikuwa naongea naye nampa ambacho nakihitaji, kwa sababu mimi naishi na mwanaume mwingine, sidhani kama ni vyema eti nakuwa namwambia baba Jada kila siku naenda Kawe na anajua kule Kawe kuna baba mtoto wangu mwanzo, lazima yule awe na jina. Kwa hiyo lazima yani kuna vitu ni maintain huku, ni maintain huku ili vitu vikae sawa. Lakini sasa yeye anataka niwe naenda kila siku, haiwezekani.
Ila Chege na mtoto wako hana shida.
Yaani hiyo haina shida, na Chege yuko ready, hata leo nimpeleke mtoto akakae naye.
Eh? Umempa nini Chege?
Kapenda mboga bwana, kapenda mboga, acha apende na maua yake.
Wanaume wengine hawezi. Umempa nini Chege wewe? Umempa nini Chege? Hakuna mwanamke mwanaume wa hivyo, hakuna. Ndio wa kwanza namuona.
Wapo bwana.
Umeona wapi?
Wapo.
Unaweza kulea mwenzio? Unaweza?
Wapo bwana.
Hongera mama Zai.
Basi
Nashukuru.
Haya basi sawa, sisi hapa tunaondoka, si unaturuhusu?
Nendeni, nadhani mtakuja mahakamani msikie kauli zake. Kama mtaweza mtakuja mahakamani msikie kauli zake, kwa sababu mimi amenichafulia kwanza, ameniharibia vitu vingi, amenichafua kwa stori za uongo. Ndio maana nimeenda kumshtaki, nimemshtaki kwa kesi ambayo hataki kunipa mtoto, nimeenda kumshtaki kwa kunichafulia jina langu.
Haya. Basi poa, usiku mwema Shemela.
Nashukuru sana.
Haya. Tunarudi kabla ya saa 5 hapa.
Mzee baba, samahani lakini.